Hakuna shida, mimi sio shida.
Aha.
Isipokuwa ni yes, kwanza ni utovu wa nidhamu ambao to me I believe Yanga wamechukua hatua stahiki mpaka sasa, kwa sababu kwanza sio Metacha peke yake ambaye anachukuliwa hatua stahiki kwa kipindi muafaka.
Ndio. Stahiki.
Hawezi kuwa Metacha peke yake. Ni mara ya pili nadhani naona Yanga wakichukua hatua stahiki kwa wakati muafaka.
Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa wakati Lamine Moro anamkanyaga Mwinyi Kazimoto mechi na msimu uliopita, mechi ilichezwa na JKT pale Dodoma, na wakati bado tuna tukiwa kwenye kipindi tu cha jioni, Yanga wakawa wametoka na statement ambayo ilikuwa naonyesha kwamba Lamine ametozwa faini na vitu kama hivyo, kwa sababu alimkanyaga Mwinyi Kazimoto mgongoni, ikakazua tafrani kubwa pale kiwanjani.
Dodoma.
Wakareact Young Africa. Jana goalkeeper amefanya makosa kiwanjani ambayo ni makosa ya kawaida kabisa kwenye mpira. Alianticipate ule mpira unaweza kuwa unatoka, na kwa bahati mbaya hesabu zake hazikuwa sawa sawa, mpira haukutoka na ukawa umeingia, likawa goli.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa mashabiki ambao wamekuwa wakikushangilia kwa muda mrefu, wana haki pia ya kuonyesha hisia zao za upande wa pili kwamba umekosea, na sikuona tabu sana kwa mashabiki wakati wamezomea kwa mara ya kwanza. Ingawa baadaye walizomea sana, na yeye kama binadamu alikuwa kama alivyosema mwalimu, lakini mimi sitaki kuichukua hiyo mwalimu, mimi naichukua tu kwamba walikuwa na haki ya kumzomea kwa sababu kuna nyakati tofauti tofauti goalkeeper amekuwa akifanya vizuri na wamekuwa wakimshangilia. Kwa hiyo ile kumzomea sikuona sababu ya yeye kutaka kubishana na washabiki.
Na mashabiki.
Kwanza umbali walioko washabiki na alipo yeye, hata yeye akiongea wale hawatasikia. Ili wajue unasema nini itabidi ufanye kwa ishara kwa sababu wanakuona. Ndio matokeo yake akaja kufanya ishara ya kuonyesha matusi ambayo pia haikuwa nzuri kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki ni watu muhimu sana kwa club, muhimu mno, wana mchango mkubwa kwenye mafanikio ya klabu yoyote ya mpira. Kuna mifano mingi inazungumzwa duniani. Wakati mmoja nimewahi kusikia Captain Kini wakati anacheza Roy aliwahi kuwajia juu mashabiki akiwaambia kama wanakuwepo kiwanjani kama vile wako nyumbani wanaangalia TV. Kwa hiyo wanapaswa kuwa zaidi ya hivyo, kwa sababu mchango wao ni kitu muhimu sana kwenye mafanikio ya klabu ya Manchester wakati ule. Sasa kuwatukana watu wa namna hiyo kwa namna yoyote ile haiwezi kuwa ni kitu kizuri. Hicho ni kitu kibaya, na Young Africa kureact kwa kile alichokifanya goalkeeper wako sahihi kwangu mimi. Na utaka kujua kama
Ndio.
tulizungumza baada ya mchezo, na waliokuwepo wakati nazungumza, ingawa nilikuwa kwenye gari, walijaribu pia kuni please, kwa sababu nilimwambia kwamba haiwezekani, yani hiki ni kitu cha ovyo kabisa kuwahi kukifanya.
Mhm. Ndio. Umekosea.
Na sasa nimekuwa nikimwambia mimi nafikiri naijua Young Africa kuliko anavyoijua yeye, ingawa wapo wanaamini kwamba mimi sijui Yanga, lakini mimi naijua Young Africa kuliko yeye anavyoijua, na niliwaambia hatufiki asubuhi tutasikia jambo lolote. Na kwa sababu gani? Tayari yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa hawako kwenye mazingira mazuri na viongozi. Tayari kiongozi mwenyekiti ashakupigia simu, anakushtumu kwamba wewe ni duka, ukitoka hapo wewe umeenda ulikuwa na kesi nyingine ambayo haijapita muda mrefu sana, umeifanya Dodoma. Leo ukija kuifanya kesi nyingine on public, watakuwa sehemu wameipata, watakushikia hapo, kwa sababu Waswahili wanasema kamba hukatikia pabovu. Kwanza kwenye goli mimi nitaka kujua kutoka kwake, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa mbali, mimi nilikuwa nimekaa kwenye stand huko. Nikamuuliza labda mimi sikuona, wewe mwenzangu vipi?
Sikuona vizuri.
Akasema kweli ilikuwa kosa langu.
Ndio.
Ali anticipate vibaya, kadhani mpira umetoka, akakuta mpira uko kwenye wavu. Nikamwambia yes. Utegemea nini sasa reaction ya kutoka kwa mashabiki?
Mashabiki.
Watakuzomea tu, watayaonyesha hisia zao. Ingawa kuna dhana ya kwamba mshabiki akimtukana mchezaji basi yani yuko sawa sawa, ana haki.
Anaonekana kama ana haki hivi.
Lakini mchezaji akimtukana mshabiki, unamtukana mmiliki mwenye timu, unamtukana tajiri wako, sio?
Ndio kakosea.
Na hatu encourage of course wachezaji wawe wana Kuonyesha tabia mbaya, kwa sababu pale wachezaji ndio role models wa vijana wako, wanategemea wapo vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama Metacha Mnata, goalkeeper namba 1 Young Africa, second goalkeeper national team, amekwenda AFCON, amecheza moja mechi kubwa, amecheza Azam, amecheza. Watu wanatamani vijana wadogo kuwa kufika alipo Metacha. Sasa Metacha pamoja na yeye sio kijana mkubwa sana, na yeye ni mdogo pia, lakini anapaswa kuwa kioo kwa wale ambao wanatamani kufikia mafanikio yake. Sasa yeye akianza kuonyesha tabia mbaya, sio Metacha tu, wachezaji wote wanaocheza kiwanjani wako huku vijana.
Ni kweli.
Ndio maana tunawaona leo kijana anajiandika mgongoni Mkude, Bocco, wachezaji wa vijana wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo wengi wanapewa jezi baada ya kuonekana amejiandika Erasto Nyoni, sio? Kwa hiyo kuonekana pale sasa kwenye TV, na bahati mbaya sasa hivi kuna haya makamera, ukianza kuvifanya hivyo vitu pale vitakuletea matatizo tu. Na nilimwambia kwamba ile haikuwa sawa sawa, na akaadmit kwamba haikuwa sawa sawa. Lakini kitu cha pili, mimi wakati anaonyesha ishara ya matusi niko tayari nishaondoka kiwanjani.
Ndio.
Nikatumia ile video nikamwambia, then ukaja kufanya ushamba, kwa sababu kwangu mimi ule ni ushamba. Nikamwambia ukaja kufanya ushamba mdogo wangu, ule ni ushamba. Akasema yes. Nikamwambia yaani unapata wapi nguvu? Umetoka kufanya makosa, alafu hapo hapo unakwenda kufanya kosa zaidi kwa kutukana watu. Nikasema kosa la kiwanjani lingebaki kuwa kosa la kiufundi tu ambalo linamalizika kwa maelekezo ya mwalimu na mwalimu wa makipa kiwanjani yakaisha. Yale sijui wachezaji wenzio wanakujaribu kukuplease na wewe bado unaendelea kuwa mkali mpaka kwa mwalimu na nini. Kamwambia vile havikupaswa kuwepo, lakini pia vingebaki kuwa kiwanjani. Kwenda kutukana mashabiki ni kitu tofauti na hakiwezi kuvumiliwa. Na nilimwambia, nilimpa warning, sio Young Africa, TFF wana uhuru wa kutumia picha mnato na picha za video kukuhukumu, kanuni inaruhusu.
Ndio.
Tegemea TFF they'll come and hit you, hawawezi kukuacha, watakuhukumu.
Kwa lolote lile.
Kwa hiyo tegemea kwamba kuna 500,000 ya kulipa, lakini pia tegemea kuna some matches za kukaa
Bench.
Yeah.
bench. Hiyo ilikuwa ni mimi na I mean,
Benchi au jukwani?
Jukwani.
jukwani ilikuwa ni mimi na yeye, sawa. Then nikamwambia sijui kama Yanga hawato react. Young Africa na wenyewe ndio wamekuwa kwanza kabla ya TFF, kwa sababu TFF mpaka kamati ikae.
Ikatokea hiyo.
Kwa hiyo hivi vyote aliviona na alivikubali, mpaka asubuhi tumeongea, amekubali. Kulikuwa na kikao ambacho kimekuwa called off, hakiwezi kufanyika tena baada ya hiyo ya jana ya taarifa kwa umma ya jana. Kwa hiyo kama upande kama management tutasubiri barua, kwa sababu haitoshi peke yake kuwa imetoka kwenye page maalum ya club ndio iwe imekwisha. Then tunasubiri barua ya kuonyesha.
Sawa. Wakati tunasubiri hayo yote, ndugu meneja, nilitamani kusikia kutoka kwako kama litakuwa ndani ya uwezo wako kuweza kulizungumza hivi na wanamichezo waweze kusikia pia. Kitu ambacho kinazungumzwa sana na ni toka mwanzo ilikuwa hivyo kwamba anataka kwenda upande wa pili na vitu kama hivyo.
Upande wa pili ni wapi? Siwezi kujibu kitu.
Simba, Simba.
Alright.
Yes.
Anataka kwenda kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Simba. Lakini ukiachana na hilo, tunataka kufahamu kama kuna tatizo ambalo bado linaendelea kati yake na viongozi. Lakini pia la mwisho ni kuhusiana na mkataba wake. Kama yako ndani ya uwezo wako, naomba tuwekee wazi haya.
Inasemekana uko ukingoni mkataba.
Yeah.
Twende moja moja.
Sawa.
Ndio.
Swala la Simba linazungumzwa sana kwenye mitandao, linazungumzwa na watu kadhaa kadhaa. Wapo wanaosema kashasajili, wapo nini, kila mtu anasema vyake. Na siku moja nikiwa kwenye vikao vya kawaida tu, hata wapo ambao wako karibu na Young Africa waliwahi kuuliza kwamba bana, huyu mtu kweli hajasajili Simba? Nilishangaa. Kwa sababu ni mchezaji wa Young Africa, ni mchezaji ambaye wao Yanga wana mamlaka naye. Mpaka tulipo hapa, kwa nini unamsimamisha? Sababu ni mchezaji wao.
Mchezaji wao.
Ndio.
Mtu wowote akitokea leo akawa amesema amemsajili, maana huyo amesajili mchezaji mwenye mkataba na kanuni zitamhukumu.
Ndio.
Metacha hajazungumza na Simba kabisa. Hata watu wa Simba, once nilikuwa naongea na mtu wa Simba mmoja wakati tunafanya mkataba ya kina Kapombe, Bocco, Erasto, Gadiel na wengine. Tulizungumza juu ya jambo hilo, akasema watu wanatoa wapi hili? Sasa mimi hivi nichukue hatua mimi kuwauliza, jamaa, msije mkawa mmenizunguka huyu mchezaji wangu. Akasema wala hatujawahi, hatuwezi kufanya hivyo. Wakanipa mfano hivi leo sie tuweza kumsajili Aishi Manula bila wewe kujua. Unaona? Kwa hiyo Simba hawalijui, hata Yanga wanalitoa wapi.
Na kuhusu mkataba wake, nilikaa siku moja na Engineer Hersi, atakuwa shahidi hili, na Ghalib Said Mohamed GSM mwenyewe, tukaanza mazungumzo ya mkataba. Tumezungumza na Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu, kuhusu mkataba wa Metacha. Sijawahi kuzungumza na hata yeye mwenyewe. Huyu tu juzi kaposti. Hivyo posti nikamtumia mimi na nikamtumia chatting za mimi na goalkeeper. Sio? Na Tunu anajua, anaweza kuwa shahidi.
Ndio.
Hatujazungumza na klabu yoyote zaidi ya Young Africa, na mpaka tulipo hapa naweza kuthubutu kusema Yanga ndio wanaochelewesha mazungumzo ya mkataba wa Metacha, kwa sababu huko walishaonyesha nia, tulishaonyesha nia ya kukaa kwenye meza kila siku, hawajatuita wao. Na nadhani kwa sababu kuna deni limebaki kwenye mkataba unaoenda mwisho.
Ninyi mnadai sasa.
Yes. Kwa hiyo kuna hali ya kutaka labda walipe deni alafu tuzungumze. Of course tulishazungumza na katibu mkuu kwamba tutakilia ile deni mwezi wa 6 alafu tutafungua mazungumzo ya mkataba mpya.
Na ninyi bila deni kulipwa hamwezi mkasaini mkataba mpya.
Sijasema hivyo. Hayo ni maneno yako.
Lakini bila deni kulipwa, ya ndo nataka kujua, deni bila kulipwa mnaweza mkasaini mkataba mwingine?
Makubaliano tu. Kwa sababu kama deni la msimu huu, msimu unakwenda mwisho, bado mechi 3 sio ngapi Young Africa
Makubaliano.
Ndio.
wamalize. Umecheza msimu mzima. What is new? Wako wanaosema goalkeeper anafanya hivi eti hajalipwa, sio nini. Kuna video ipo. Metacha akidaka penalty ya dhidi ya Namungo dakika 93. Sawa? Alipotoka pale washabiki walikuwa wanampa hela, wanampa hela.
Wanampa hela.
Wakati anadaka penalty ile alikuwa hajalipwa senti 5 ya msimu huu. Sawa?
Ndio.
Na mechi zilikuwa almost zinakwenda mwisho wa raundi ya kwanza. Mpaka inaanza raundi ya pili alikuwa hajalipwa kitu chochote.
Kuna kitu hapo hapo.
Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwanza. Hakuna mahusiano yoyote kati ya yeye kutokulipwa na kufanya makosa kiwanjani, kwa sababu ameendelea kuwa hajalipwa na akifanya vizuri kiwanjani.
Hapo hapo kabla.
Hajajibu moja. Na
Hilo moja kabla ya kwenda, kwa sababu yuko kwenye hili hili, nataka kujua mkataba wake sasa. Sasa hivi ndio umefika ule wakati wa kuweza kuzungumza na klabu yoyote. Yaani kwamba mkataba
Yes,
Au bado?
wake Yanga umefika ukingoni.
chini ya miezi 6, yes, chini ya miezi 6, lakini chini ya miezi 6, yes, lakini utaratibu ni hivi.
Sasa hivi anaruhusiwa eh?
Ukitaka kuzungumza na mchezaji wa mtu aliyoko chini ya miezi 6, klabu yake inapaswa kupewa taarifa.
Lazima aende Yanga kwanza. Sawa.
Ukifanya chochote kinyume, wewe utahukumiwa kikanuni. Yes.
Sawa, tumalizie hili la viongozi. Kuna shida yoyote ambayo inaendelea baina yake na viongozi wa Yanga?
Hakuna shida. Mimi binafsi naamini hakuna shida.
Okay.
Lile la simu lilikwisha lile.
Na nataka kuamini lilikwisha.
Haya.
Kwa sababu Waswahili wanasema rohoni kwa mtu mbali au moyoni kwa mtu mbali.
Yeah.
Linaweza likawa limeisha hapa. Inawezekana mtu analo moyoni kwake, huwezi kufika moyoni kwake.
Moyoni.
Lakini tunavyozungumza kama viongozi linakuwa limekwisha, kwamba bwana hili limekwisha.
Ndio.
Na kwa sababu tufanye kikao, alikuwa Senzo, alikuwa Mfikirwa, alikuwa Thabit, wakati siku ile alikuwa Hasani akaondoka Bumbuli. Tukafanya kikao ambacho kilikuwa na mafanikio makubwa na tumeshazungumza mara kadha wa kadha na tukakubaliana kwamba hili jambo lifanyaje, limekwisha. Na viongozi wengi ukiachana na mtu ambaye aliwasiliana naye, wengine wengi walimpa support. Sasa kama mtu anabaki nalo moyoni, wewe mimi siwezi kulisemea. Lakini sisi sote tunajua kwamba hili lilikwisha na situation ya mchezaji iko hivyo.
Kwisha.
Mimi sitaki wale wanaosema oh, sio anadai, sio ana nini, goalkeeper amekosea kiwanjani na ile ni kosa lake. Na hii huyu sio goalkeeper kwanza. Wapo wanazungumza oh, sio wachezaji wako. Manula alikuwa anazomewa. Manula.
Sana.
Yaani hizi under me pia alikuwa anazomewa na kila mtu alikuwa anasema anayoyataka kuhusu Manula. Lakini leo where is Manula? Kila mtu anamuimba. Inatokea mambo tunazungumza nao, hawa ni vijana, hawa ni binadamu, tunajaribu kuwaelekeza kidogo kidogo. Hata Aishi anakutana na matatizo. Bocco anakutana na matatizo. Tunakaa tunazungumza naye, acha hiki sicho, fanya hiki, hiki achana nacho. Hata huyu tunazungumza naye. Sasa kila everybody is unique.
Baada ya tatizo hili kutokea meneja, ulishapata simu yoyote ama mlishafanya mawasiliano na viongozi wa Yanga kutaka kujua namna gani labda mnaweza mkaketi kwa pamoja kulitatua hili?
Asubuhi aliniambia kwamba kungekuwa na kikao, na baadaye akaniambia kwamba katibu amempigia, amesema kikao hakipo tena, watakipanga siku nyingine au mara nyingine, kwa tutawasiliana. Kwa hiyo mimi jukumu langu hapa niko kazini.
Okay.
Wacha nimalize kazi, nitawatafuta Young Africa.